Konde Boy.
Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi unamuona Harmonize, mwili unakuwa mkubwa kuliko albamu yake. Mwili unakuwa mkubwa kuliko albamu yake.
Ati?
Ah, ndo nani?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Naam.
Tuliona bwana nabii mkuu Jodevi ambaye anafanya huduma yake pale Arusha Kisongo pale, alisema kwamba Harmonize naye afike pale ili aweze kupata baraka kama mnazopata nyinyi.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa nini kunakuwa kuna ugumu wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kutokanyaga kwenye madhabahu ya nabii mkuu pale Arusha?
Labda pengine anamalizia malizia labda pengine ubize wake, unajua naye binadamu huwezi jua, lakini na imani kabisa ujumbe atakuwa ameupata pale, ataafike tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona kabisa kama mambo yake sasa hivi haendi sawa.
Konde Boy.
Kwa hiyo matokeo yake sasa hivi unamuona Harmonize, mwili unakuwa mkubwa kuliko albamu yake.
Ati?
Ah, ndo nani? Umenielewa hiyo?
Mwili mkubwa kuliko ile ya Made for Us ile.
Kuliko albamu. Kwa hiyo umeona sasa.
Mzee wa kubeba vyuma.
Lakini nyimbo nimezisikiza nzuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo Harmonize?
Harmonize mtu mzuri. Harmonize msanii mzuri sana, tunampenda.
umeona nyimbo nzuri mbili kali.
Mimi msanii wa gospel bwana MC Lon, nampenda sana Harmonize. Umeona? Kwa hiyo tunamkaribisha sana aje kupokea upako.
Katoa nyimbo nzuri na utaibeba.
Sio Harmonize tu, Rich Mavoko pia.
Yeah,
Baba alimtaja, alisema Rich Mavoko anaona kama kuna blanketi fulani limefunikwa kwa hiyo giza fulani.
giza kama nilopigwa mimi.
Kwa hiyo kama alopigwa huyu bwana. Huyu bwana amekuja, mimi simuoni kabisa. Najiuliza wewe ni Ringo nani? Mpaka
Nikasema sijafikia ufupi huo mimi. Lakini sasa hivi kila mmoja anapita ananiona. Sasa ina maana nimerefuka ndo nashangaa, lakini ni upako wa babangu nabii mkuu. Ana tabu, ana tabu baba yule. Apige kazi ya Mungu.
Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy.
Mtu ana hela, mtu ana hela ana shida gani? Baba yetu ana hela.
Kwa hiyo Harmonize akienda pale kwa nabii huenda ile tabia ya kubeba beba vyuma ile ikaisha.
Ah, atabeba, lakini nimezungumzia tu albamu imekuwa ndogo kuliko mwili wake. Lakini atakaa sawa akishafika kwa baba. Atakaa sawa Harmonize.
Kwa nabii mkuu.
Harmonize msanii mzuri, mtunzi mzuri. Wewe unajua mwenyewe. Na hata juzi hapa Slay ameandika, wamefanya collab. Slay kamfuata kwenye Insta, kamtagi pale, kaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Slay, akasema da, we mpumbavu sana, akamwambia Harmonize. Inaonekana kule Slay kaenda kafunikwa. Kaona karuwe, kaenda kurudia mistari, kaenda kufuta. Harmonize ni msanii mzuri, lakini akimbilie kule akapate upako.
Kule kwa nabii.
Akapate upako pale.
Sawa sawa. Una imani kabisa endapo kama mwanamuziki Harmonize akinyanyua miguu kwenda kwa nabii mkuu, huenda mambo yake yakanyooka kabisa na akawa mwanamuziki namba 1 Tanzania kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava.
Mtu mfupi sule pale Pimbi. Yule pale. Sule pale. Sasa hivi yuko wapi? Sasa hata nani amemchukua nani huyu? Rayvanny. Sikapata upako kule kwa baba. Sasa Pimbi na lile ufupi kama kikombe cha kahawa angemuona nani? Umeona bwana? Lakini pale kapata upako, sasa hivi yule pale unamuona anatamba. Pimbi yule pale. Akipita tu hata Kariakoo sasa hivi anamuona.
Pimbi.
Zamani akipita Kariakoo Pimbi unaweza kumkanyaga.
Kwa hiyo Harmonize naye akienda kule akipita sehemu anaonekana kwa sababu ana nguvu ya upako.
Kama zamani atarudi na zaidi ya pale. Mimi naamini hivyo, mimi nakwambia.
Sasa niliona nabii yule nani yule anaitwa Mashimo.
Mashimo.
Mashimo yule Mashimo alisema kwamba mchungaji wa taifa yule Mashimo alisema kwamba Harmonize akienda pale kwa nabii huenda kabisa nyota yake ikang'aa kuliko wasanii wote Tanzania.
Mchungaji Mashimo, mchungaji wa taifa. Hatari, yani hatari. Kumeona sasa hivi kama kalogezewa, yani sasa hivi afanye mziki sana, sasa hivi anabeba sana chuma na kuzunguka na kajala sana.
Kwa hiyo kama
Sasa ni mapepo tu yale.
pale kama kuna shuka limemfunika Harmonize.
Shuka lile.
Shuka jeusi.
Shuka anajisahau gym sana kuliko kuandika nyimbo.
Sawa sawa. Kijana kutoka Chitoholi afunge safari kwenda kwa nabii.
Kwa nabii mkuu ya. Jambo zuri sana, mtunzi mzuri. Mtunzi mzuri Harmonize. Mimi namkubali sana.
Kwa hiyo akienda kwa nabii mkuu huenda kaandika ngoma kali zaidi kuliko zile za mwanzo.
Ya, wewe utaona, utaniambia mimi, utaona. Yaani utaona ataenda kimataifa. Sababu hapa sikashamaliza, anatakiwa sasa hivi apige kimataifa.
Ni kweli kwamba watumishi wenzake ndio wanampinga nabii ama ni watu wa kawaida?
Inawezekana. Inawezekana. Yaani inawezekana hata mimi mfano kazi yangu ya sanaa maadui si wasanii wenzangu. Kwa hiyo hiyo yote inawezekana. Lakini kwa pale wamechemka.
Sawa sawa. Kwa haya mambo ambayo yanamkuta nabii, labda nabii anaweza akawa anajifunza nini hapo?
Ah, yule mtu wa Mungu ajifunze nini wakati yule ana upako wake?
Yule ni msemaji wa serikali kuu, msemaji wa serikali kuu tukufu ya mbinguni.
Msemaji? Sawa sawa.
Kwa hiyo anachukua ujumbe kutoka kwa Mungu, neno lake ni sheria.
Anaweza katamka neno nchi ikapona. Alitamka Jumapili kwamba mvua itanyesha. Mvua simenyesha mzee wangu.
Imenyesha na hata Kenya kwa mvua
Tena yeye anatamka kimasiala. Yani anatamka wewe unaweza kuona kama kimasiala.
tena kwa taarifa yule sasa hivi pia ukishasema Dr.
Anaongea
GeorDavie mbele ongezea balozi wa amani.
Balozi
Wa amani. Amepata tuzo kabisa safi kabisa ya amani. Kwa hiyo sasa hivi yule ni balozi wa amani.
Na aliimba siku ile kanisani akasema huu mwaka ni wangu. Aliimba ile nyimbo ya Harmonize.
Si nyimbo ya Mungu ile Harmonize aliimba. Ndio maana akaona kuna kitu fulani bwana mdogo anacho.
Ni watu gani ambao umeshawaponya wewe baada ya wewe kwenda kwa nabii mkuu? Bila shaka kuna watu ambao tayari wameshapita pita mikononi mwako. Umeshawaponya wangapi? Ama ni watu wangapi ambao
Nimeanza tu na nyumba iwe safi. Nimeombea sana nyumba yangu, ilikuwa nzito nzito kidogo. Sasa hivi safi, wageni wanatiririka, wanakuja kusalimia, nyumba imekuwa ya baraka. Nimeombea familia yangu. Kusali pale siku hizi mimi naitwa Ensam nyumbani.
tangia
Nitangia nianze kusali ngurumo. Sijui ngozi inajitengenezaje yani. Sasa hivi naitwa Handsome.
baada ya kukanyaga kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie?
Sina wasiwasi, watu wananiita handsome nini. Naona kawaida tu. Najua tu ni mambo tu ya upako na nini. Kuna watu wanataka kutengeneza chuki chuki tu kumchafua nabii. Baadhi ya watu. Umeshanaelewa sijui eh?
Kwa hiyo huenda kuna mchongo hapa katikati umejificha.
Pengine kuna watu labda pengine wanataka kujaribu yule nabii wa Mungu hajaribiwi. Umeshanaelewa? Yule hawezi kujaribiwa, yule nabii kweli hawezi kujaribiwa.
Kwa hiyo kanisa,
Na ndio maana sisi wengine tupo tunataka kuwathibitisha Watanzania. Unajua sisi si star, mimi na mashabiki wangu na wasiwasi gani? Ndio nawaambia, na ndio maana leo tumekuja Kariakoo na ndugu yangu. Sisi tumekuja live. So wao wanamchafua kwenye mitandao, mimi nimekuja live pale Kariakoo, naongea na raia wangu, naongea na mashabiki zangu kuwaambia waachane na hizo skendo. Yule ni nabii. Hao wanataka kumchafua hao, lini wamesaidia watu? Niambie wewe PTV, lini katika nchi hii umeona kuna mtumishi katokea anarudisha fadhila kwa waumini wake? Wapi umemwona nabii wa design hiyo? Kiongozi gani amefanya hivyo?
Na sio Tanzania mpaka Burundi huko.
Mpaka Burundi kaenda kusaidia. Wewe umeona nabii gani?
kwa hiyo kanisa halijadhalilika hapo.
Halijazalilika baba apige kazi ya Mungu.
Ati
Halijazalilika baba apige kazi ya Mungu.
naona mpaka kuna sweat Ringo kimtetea nabii mkuu na yule mama.
Nasemaje? Mama ana hekima. Umeelewa sijui eh? Baba yangu nabii mkuu, Mungu amempendelea, ana wasiwasi, babangu ana stress, kila wakati mtu akutabasamu. Baba piga kazi ya Mungu.
Unaambiwa kwamba sasa hivi pale huenda washirika ama waumini watapungua pale kanisani.
Ndio wanaongezeka. Ndio wanaongezeka.
Kwa hiyo waumini hawawezi kupungua pale.
Hawawezi kupungua.
Yaani
Pale hawawezi kupungua.
hawezi kupungua.
Kwamba siku ile ile watu wengine wakaanza kunyanyua miguu mmoja hadi mwingine.
Wapi wapi, haijawahi kutokea hiyo.
Kwa sababu ya tattoo ya mama.
Tena yani Mungu anavyompenda GeorDavie ndio kwanza anazidi kumuongezea baraka. Na tunataka huku akija tumpokee kwa kishindo.
Anakuja Dar es Salaam.
Surprise.
Mimi nakwambia bro, siku moja Ringo atangaze watu wote wenye tattoo yangu waje. Kariakoo unaweza kuta Kariakoo nusu wamechora tattoo ya Ringo. Sema kwa sababu huyu hana kanisa, huyu hana dhehebu kubwa, hawezi kujitokeza. Sawa.
Kwanza wakumbushe kitu kimoja.
Ukiwa
Kipindi cha nyuma, umeelewa? Huko miaka 2000 iliyopita alipokuwepo Yesu. Yesu alishawahi kualikwa sehemu. Umeelewa? Kuna mwanamke alikuja muuni kabisa kipindi cha nyuma inavyosemekana. Alikuja akaja akamlalia Yesu kwenye miguu.
kwenye miguu akaanza kumuosha na machozi.
Umeelewa? Akaanza kumuosha kwa machozi yake, akampaka manukato. Kuna watu akawa wananong'ona ile chini chini. Oh, kama huyu nabii wa Mungu kweli, Kahaba anamshika miguu yake.
Mbona kahaba, kahaba.
Yesu akamwambia huyu amesamehewa.
Na alikuja kwenu hamkunipa maji, sawa? Alikuja kwenu hamkunipa maji ya kunawa. Huyu mama amekuja ameninawa na nini? Ameniosha na machozi. Nimenawa miguu yangu, amesamehewa dhambi zake. Kwa hiyo hata yule mama aliochora tattoo amesamehewa dhambi zake.
Sembuse yule kachora tatu. Amesamehewa.
Kwanza nabii mkuu alifurahi sana.
Umeona? Sisi wasomi wewe.
Tumeambiwa kwamba kuna message ambazo zimevuja, zipo kwenye laptop, sijui wapi na wapi, lakini pia nabii mkuu GeorDavie alikuwa anaenda kwa yule mama ndinga yake ikiwa na vioo vyeusi, yule mama anampa juisi kwenye ndinga, nabii mkuu akiwa ndani ya ndinga. Hizo ni message ambazo zilisambaa mtandaoni.
Ngoja nikwambie. Yaani ngoja nikwambie tu kitu kimoja. Nabii Dr. GeorDavie, sisi wenyewe kumuona shida.
Sio kumuona, kuwasiliana naye shida. Huwezi kuwasiliana naye nabii mkuu.
Kuwasiliana naye sisi hatuwezi, ni shida.
Ni mtu mwenye ratiba, lakini ni mtu mwenye macho ya Mungu.
Msomi.
Ukiwa na shida sio mpaka umwambie.
Yaani unaenda pale una shida, unajiuliza sina nauli, nitarudije da? Ghafla unashangaa baba kakusupport hela. Anakuambia hiyo nauli na hela ya kula hotelini. Anaangalia moyo. Sio mtu mpaka so wale mpaka baba naomba tuonane, si maombezi, si nini, si ofisini, hakuna.
Sasa huyo aliona gari, kaona gari wapi?
Gari wapi? Gari ya Nabii Mkuu unaijua mzee wangu?
Unaona hiyo nayo gari yake.
Baba anatembea na msafara magari 30.
30 anatembea naye. Sasa wewe kwanza akija taarifa utaipata tu hapa na Dar es Salaam.
Unaambia kwamba nabii mkuu alikuwa anakuja sebuleni hapa anatulia tulia, anasema kijana nenda kalale ndani, nataka ni
Wapi?
Kwanza nikwambie kitu PTV.
mama anataka afanyiwe maombi maalum.
He, wapi? Yaani hiyo haitotokea, eh?
Lingo hujaambia kwanza baba anavotisha.
Yaani mimi ngoja nikwambie bwana wewe. Yaani mimi nasema akiingia si atakuja Dar es Salaam, utaona akiingia ndo utajua baba kweli kaingia.
Nenda pale tumwambie baba naomba uniguse mkono. Yaani kwanza utatetemeka. Ni mtu wa Mungu.
Mimi nimeshikwa hivi. Nimeshikwa hivi, nimejiona kabisa mwepesi.
Naona umenishika kabisa, hebu niache kidogo.
Unaona upako eh? Unaona upako huo? Unaona upako?
Kwa hiyo zile SMS zilikuwa ni za uongo.
Za uongo, watu si wanazusha tu. Sasa hao wanaozusha zusha watakutana na sisi wakina sisi. Baba mwache tu aendelee na kazi nyingi baba yetu.
Niliona sawa, nimepita kwenye Insta kwa sababu niliona kuna mmoja amecomment yuko Mwanza huko, dada moja hivi anasema kwamba Ringo, naona unamtetea nabii mkuu, lengo lako na wewe ni kupewa ndinga kama aliyopewa mkali wenu. Ni kweli kwamba Ringo na wewe unataka ndinga pale na usukume uvimbe kwenye ndinga?
Kama ni ndinga hii.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kwa waganga kutafuta nuru.
Yes.
Nuru hiyo.
Umeshanaelewa sijui eh?
Ushaini.
Ehe, kwa hiyo mimi sasa nimeona mambo yaendi huko kwenye ushirikina, pia nimeona nimrudie Mungu wangu.
Nimeroga sana.
Ehe, ishapasua sana nazi. Umeshaona bwana? Sasa hivi nimerudi kwa Mungu wangu. Nasali pale Ngurumo ya Upako, kuna ubaya wote? Mimi pale nilichokifuata ni upako. Umeshaelewa sijui eh? Mimi niwe safi nitakasike, na ndio nilikuwa nataka baraka, baraka nimezipata. Mimi pale nafuata baraka Ngurumo ya Upako.
Baba yetu Nabii Mkuu alisema kitu kimoja, alisema hivi, sasa hivi kuna watu wanaendeshwa na nila na kongwa za shetani.
Sawa sawa.
Kuna neno kwenye Biblia nasema wengine wanataja farasi, magari, sisi tutalitaja jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo walokole sasa hivi wanaenda na hiyo neno la Mungu. Wanaamini kwamba magari ni ya watu wa duniani, magari ni ya mafrimason, magari ya nini? Kama watu wanahisi Ringo anataka ndinga nini? Mimi na bless bwana, MC Lon na kubless kama ni ndinga zije tu za kutosha.
Amen.
Tena Ringo anaweza kapewa hata mbili hata tatu.
Au sio?
Watu ndio waumie zaidi. Au unasemaje ndugu yangu?
Yaani kwanza ndio watanitambua.
Sawa, tuzungumzie kitu kingine hiki kinaweza kaa ni Sawa, hii jambo hili ambalo nakwenda kuzungumza kwa sasa linaweza kaa ni jambo la mwisho ili tuachie watu ofisi yao wafanye biashara hapa.
Napenda Mungu bwana. Kwa ndugu yetu hapa Tiger TZ.
Yetu hapa.
Hii inaitwa underground ya Dubai.
Kwa Tiger TZ.
Yaani hapo ukija Kariakoo, ukija Kariakoo ulizia tu hapo.
Tiger TZ.
Tiger TZ. Lesenya.
Sawa, bwana mtazamaji, tulikuwa tukipiga story kidogo na Ringo Macintosh, ni mmoja wa waigizaji mahiri kweli kweli ndani ya Dar es Salaam Tanzania. Wengi mnamfahamu maunyama ya Ringo na harakati zake, au sio? Kuna movie, tamthilia nyingi amezifanya, na sasa hivi kuna tamthilia moja inaitwa Tausi ile.
No, ya Unyayo.
Unyayo.
Iko kwenye YouTube pale. Mtu akiingia na anaandika pale Ringo Mwarabu anaona vitu pale. Pia Instagram Ringo Mkweche.
Ringo Mkweche.
Na mwenzangu pia anayo huyu kijana.
Sawa, ndugu yangu bwana, labda Instagram anakupataje?
Bwana, kwanza niwatangazie tumezindua kampeni leo inaitwa Welcome King Jodevi. Yani karibu Mfalme Jodevi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ya tumezindua leo na ni kampeni ya siku 21. Ndio maana umetukuta mtaani. Ulikuwa unazunguka sana, tunazunguka huko Mkariakoo wapi. Kesho tutakuwa sehemu nyingine na sehemu nyingine sehemu nyingine. So kupata vitu vizuri, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili naitwa MC Lon. Ukiingia YouTube ukiandika MC Lon unanipata.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.